Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Tunapokubali kuibeba ibada.
Amekufanyia uganga wake mpaka umepona.
Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni ndugu zangu Waislamu kama ambavyo nahusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia msingi wa mabadiliko. Msingi wa mabadiliko. Na sisi wanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba, ametuumba kuwa ni viumbe wa mabadiliko, ima kwenda kwenye kheri ama kwenda katika shari. Kwa hiyo msingi huu wa mabadiliko ambao tutauzungumzia katika khutba yetu ya leo ni msingi ambao mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tutafahamu wapi ambapo mabadiliko yanatokea, na hayo mabadiliko yakitokea ndiyo ambayo yanaathiri jamii inayotuzunguka. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, kama wanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba, ametuumba na vitu vikubwa vitano, components tano ambazo ndio zinatutengeneza sisi wanadamu. Na muhimu mwanadamu akazielewa hizi components au haya maeneo ambayo ndiyo yanakufanya wewe ukaitwa mwanadamu, ukaitwa mtu. Eneo la kwanza ni mwili. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na ametujalia kuwa na miili. Eneo la pili ni eneo la akili. Allah subhanahu wa ta'ala ametumaizisha na viumbe wengine kwa kutupa akili, utashi na ufahamu. Eneo la tatu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na nyoyo ambazo ndani yake kuna mazingatio. Lakini eneo la nne ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba nalo ni kutupa sisi roho, tukapata uhai na tukawa ni watu wazima. Na eneo la tano na la mwisho, lakini sio kwa umuhimu, ni nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia ndani ya miili yetu mambo hayo matano ikiwemo nafsi. Haya ndio maumbile ya mwanadamu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Leo katika khutba yetu tutazungumzia nafsi. Kwa nini tunazungumzia nafsi? Kwa sababu nafsi ndio amiri wa viungo vyote hivyo. Yaani akili inaendeshwa na nafsi, moyo unaendeshwa na nafsi, mwili unaendeshwa na nafsi, isipokuwa labda roho inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi ndio amir, ndio kiongozi anayeongoza maeneo hayo mengine yote yaliyobakia. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuzungumzia sehemu ya nafsi kwa sababu ndiyo ambayo inatucontrol katika maisha yetu, inatupeleka sehemu ambayo nafsi inataka kutupeleka. Ndugu zangu, hii nafsi ambayo tunaizungumzia kwa mujibu wa Qur'an vile vile imegawanyika katika nafsi za aina tatu. Nafsi ya kwanza ni an-nafsul mutmainna, ni nafsi ya daraja ya juu kabisa ambayo imetulizana kwa kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujitambua kwamba yeye nafsi hiyo ni ya Kiislamu, kwa kutambua yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, ni nafsi ambayo imetulizana. Hii nafsi ni wachache sana ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawajalia kuwa na aina hii ya nafsi. Aina ya pili ya nafsi na ya kati ni nafsi allawama, nafsi yenye kujilaumu. Ni ile nafsi ambayo inakosea, inafanya madhambi, inatereza, lakini kila inapokosea inajilaumu, kwa nini nilifanya. Hii nafsi, wengi miongoni mwetu tuna aina hii ya nafsi.
Lakini vile vile kuna nafsi ya mwisho, nayo ni nafsi al-amaratun bisu, nafsi ambayo siku zote inakuamrisha ufanye makosa, ufanye madhambi, ufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii. Hii vile vile ndugu zangu Waislamu ni nafsi ambayo inatawala watu wengi sana duniani. Nafsi zao ndo zinawaamrisha kufanya yale maovu ambayo wanayafanya. Kwa hiyo nafsi tunayoizungumzia ambayo ndio msingi wa mabadiliko imegawanyika katika maeneo hayo matatu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja nafsi hii na nafsi ambayo tumeumbiwa nayo kwamba daiman huwa inatuamrisha kufanya madhambi. Yaani tabia ya nafsi jinsi ilivyoumbwa huwa inaamrisha, inakuagiza kufanya madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama ubarri'u nafsi, kwa kupitia kwa Nabii Yusuf alayhi salam, wala siitakasi nafsi yangu, inna nafsa la amaratun bisu, kwani hakika nafsi mara nyingi huwa inamuamrisha mwenye nafsi hiyo kufanya makosa, kufanya madhambi, illa ma rahima rabbi, isipokuwa zile nafsi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezirehemu. Kwa hiyo nafsi ambazo zipo katika miili yetu siku zote huwa zinatuamrisha tufanye madhambi, zinatuhamasisha tufanye madhambi, isipokuwa zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezirehemu. Ndugu zangu, haya tunayaona leo katika jamii yetu kuwa dhulma imekithiri, chuki baina yetu zimekithiri, husda baina yetu zimekithiri, fitna baina yetu zimekuwa nyingi, mauaji na maovu mengine. Sababu yake kubwa, ndugu zangu Waislamu, ni nafsi zetu ambazo zinatuamrisha kufanya haya tunayoyafanya. Na nafsi ndiyo uchochoro ambao Iblis aliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapita kupitia uchochoro huo kukuamrisha wewe na kuamrisha viungo vyako vingine vyote vimuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukontrol wewe uwe sasa ni mja wa Iblis kupitia katika nini? Katika nafsi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, katika surat Shams ameapa viapo saba. Yaani katika Qur'ani yote Mwenyezi Mungu hajatoa viapo vingi kama alivyotoa viapo katika surati Shams akiapia nafsi ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu ameapa mara saba. Tunaposema ameapa mara saba, ndugu zangu Waislamu, muelewe maana yake. Wewe unapomwapia mwenzako mara tatu, wallahi billahi tallahi, maana yake nini? Maana yake unamthibitishia kwamba bila shaka yoyote hayo ninayozungumza ni maneno mazito na ya ukweli. Sasa huyu anayapa mara saba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka kututhibitishia yale anataka kuyazungumza ni maneno mazito ya kuzingatiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa washamsi wa duhaha, na hapa kwa jua na mwanga wake, walqamari idha talaha, na hapa kwa mwezi na unapofuatia, wannahari idha jallaha, na hapa kwa mchana, wallaili idha yakhshaha, na hapa na kwa usiku, wassamai wama banaha, na hapa na kwa mbingu na aliyoziumba, wal ardi wama tahaha, na hapa na kwa ardhi na aliyoitengeneza, wa nafsin wama sawaha, na hapa na kwa nafsi na aliyoiumba hiyo nafsi. Qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu atakayeitakasa hiyo nafsi. Wa qad khaba man dassaha, na amekula hasara atakayeiviza na kuiendekeza hiyo nafsi. Maulamaa wamezungumza kwa urefu sana kuonyesha kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aape mara saba. Wakasema ni kwa sababu kiapo chenyewe ni muhimu, kinaizungumzia nafsi ya mwanadamu ambayo ndiyo msingi wa mabadiliko yake, nafsi ya mwanadamu ambayo ndiyo sababu ya kumuingiza mwanadamu huyu katika moto wa Jahannam au kumuingiza mwanadamu katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha umuhimu wa nafsi ambazo zipo katika vifua vyetu, jinsi gani ambavyo vimezungumziwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amefaulu aliyeitakasa nafsi, ikamjenga katika kuwa na maadili mazuri, ikamwepusha na hasad, ikamwepusha na chuki, ikamwepusha na dhulma. Hakika huyu kad aflaha, amefaulu, kwa sababu ameizuia nafsi yake, ameitakasa nafsi yake, amepambana na nafsi yake, ambaye inamwamrisha katika kufanya vitu hivyo, yeye akakataa, amefaulu. Lakini yule ambaye atakayeiendekeza nafsi yake akatafuta kuridhisha nafsi yake, hakika nafsi itamdhalilisha na itampa hasara kubwa hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, kwa rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ametuwekea kipimo, ametuwekea ulinzi ambao unaweza kwa kufahamisha wewe nafsi na kupeleka wapi. Na hii ni rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulinzi katika viungo muhimu vya mwanadamu. Allah ameweka ulinzi katika macho ya mwanadamu. Sio rahisi mdudu akatoka huko anapotoka akaingia katika jicho lako moja kwa moja, isipokuwa atakuja kugoma kwenye kope. Amekuwekea sensi ya kuhisi. Ameweka baadhi ya vinyoya katika sikio lako kwa ajili ya kuchuja vumbi na machafu ambayo yanaingia. Maeneo mengi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ulinzi wa kukulinda wewe. Lakini vile vile katika nafsi ya mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ulinzi. Huo ulinzi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kaweka na ni kipimo kinaitwa dhamir. Dhamir ni kiungo ambacho kipo katika nafsi ya mwanadamu, kinalinda kumlinda huyu mwanadamu asichukuliwe na nafsi, asitekwe na nafsi yenye kuamrisha maovu. Kinamzindua, kinamwambia unapoelekea huko shekhe sio kuzuri, haya unayoyafanya sio sahihi. Kinazungumza na mwanadamu, kinamwashia alam kwamba unakwenda katika hatari. Wote tunayo hiyo dhamir, wote tunayo hiyo alam. Ni sisi tu hatutaki kusikiliza, ni sisi hatutaki kujua yale ambayo yapo katika nafsi zetu. Ndugu zangu, ili uweze kuelewa hii dhamir, tusikilize hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na Wabisa ibn Ma'bad al-Asadi. Wabisa alikesha usiku akitafakur kuhusiana na mustakbal, maisha yake, kutaka kujua Uislamu. Akajiuliza maswali mawili muhimu sana. Hivi mimi nitajuaje kwamba sasa hivi ninachokifanya ni madhambi, na nitajuaje kwamba hichi ninachokifanya ni jambo la kheri? Yaani bila kutumia ilmu, kusoma vitabu, nitajuaje kitu gani kinaniongoza katika kheri na shari? Taban ni maswali muhimu na ni dalili kwamba Wabisa alikuwa ni mtu mufakiri mwenye akili kubwa. Akasema nitakapokwenda kesho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nitamuuliza kuhusiana na haya maswala mawili. Kweli Wabisa siku ya pili akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakuta msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umejaa kama hivi sasa hivi. Kiislamu huruhusiwi kukata shingo za watu, unatakiwa ukae sehemu ambapo mstari umeishia, umechelewa. Lakini Wabisa anataka kumnong'oneza Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala lake ni private, la kwake binafsi, asiliuze mbele za watu. Atafikaje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akaendelea kusimama akimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kule mbele. Mtume akanyanyua kichwa akamwangalia, halafu akatabasamu. Wabisa akaona ile ni ishara ya kuitwa. Kwa hiyo akaanza kuwakata watu vichwa, watu wanalalamika, lakini anakwenda tu mpaka akafika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema nikamsogelea, nikakaa, nikapiga magoti, magoti yangu na magoti yake akagusana. Lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, udnu ilayya ya Wabisa, yani endelea kunisogelea zaidi, mpaka nikawa niko karibu naye sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadanautu minhu hatta massat rukbatayya rukbatahu, nikasogea mpaka magoti yetu yakagusana, ule ukaribu baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Wabisa, akamwambia ewe Wabisa, ukhbiruka bima ji'ta tas'al anhu, je, nikwambie uliokuja kuyauliza au utayauliza mwenyewe? Qultu bala ya Rasulullah. Wabisa anasema, akasema niambie Mtume wa Mwenyezi Mungu, kama unajua nimekuja kukuuliza nini, basi nieleze, nipe majibu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jita tas'al anil birri wal ithm, umekuja kuniulizia kuhusu mambo mema na mambo mabaya. Sema bala, ndio ya Rasulullah. Huku anashangaa Mtume amejuaje, lakini yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fajamaa asabi'ahu thalatha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya vidole vyake vitatu kama hivi, akawa anampiga navyo kwenye kifua katika moyo wa Wabisa, akimwambia ya Wabisa istafti qalbak, ya Wabisa istafti qalbak wa in aftau nas wa aftauk. Mara tatu, ewe Wabisa, hayo maswali ambayo unaniuliza iulize nafsi yako, iulize nafsi yako, iulize nafsi yako. Hata kama watu watakupa fatwa, Majibu yatakayotolewa na nafsi yako ndiyo yatakuwa ni majibu sahihi. Kisha akamwambia, ya Wabisa, albir, mambo mema, matmaannat ilaihi nafsi, ni yale ambayo ukiyafanya nafsi yako inatulizana, inakuwa haina shaka, inakuwa haina ukakasi, hujisikii vibaya. Haya, ukiona nafsi yako iko hivyo, ujue ulichokifanya ni jambo jema. Watmaanna ilaihi alqalbu, na moyo wako vile vile ukatulizana nao. Wal ithmu, ama madhambi na mambo mabaya, mahaka fil qalbi, ni yale ambayo yanakuwa na ukakasi katika moyo wako. Wataraddada fi sadri, na ikawa inaendelea kukukumbusha kila mara, inazunguka katika kifua, haitoki haraka, kila ukikaa inakukumbusha ulichokifanya. Wa khashita an yattali alayhi nnas, na ukawa unaogopa watu wasijue ulichokifanya. Kwa sababu gani? Jambo baya. Kwa hiyo elimu hii haipatikani kwenye vitabu, haihitaji uwe msomi sana wa dini, uwe umetakharaji, uwe shekhe sana, unahudhuria darsa sana. La, inahitaji kuwa mkweli na nafsi yako. Kile ambacho ukikifanya, kile ambacho ukikizungumza, kile ambacho ukataamiliana na mtu kikawa kinakusuta ndani ya nafsi yako, ukikaa peke yako unahisi kwamba sijisikii vizuri, uelewe kwamba ni dhamir, ulinzi ulioko na Mwenyezi Mungu unakuonyesha kwamba bwana, unakaribia kutekwa, nafsi yako inakwenda pabaya. Rudi katika mstari, nenda kaombe msamaha, nenda karekebishe, nenda kaweke sawa. Lakini yale mazuri unayofanya ukakaa ukafurahi ukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniwezesha kufanya jambo la kheri, unaridhia, unafurahi, hilo ni jambo jema. Haina haja ya kufungua kitabu. Fungua nafsi yako, fungua dhamiri yako, iulize dhamiri yako, kipimo chako itakwambia. Kwa kila mmoja miongoni mwetu humu ndani, ndugu zangu Waislamu, ana dhamiri, ana dhamiri ndani ya nafsi yake. Na madamu wewe ni binadamu, ukifanya kosa unalitambua hilo kosa, na hili kila mmoja humu ndani analifahamu. Nafsi yako inakuwa inakusuta, inakunyima raha, hata ukijaribu kujitetea, ilikuwa hivi ikaenda hivi, lakini deep in, ndani kabisa unajua kwamba hapa hakuna utetezi, hapa nimefanya hili jambo. Kwa hiyo hili ni jambo la kutufanya sisi tuweze kubadilika, kuweza kuzifahamu nafsi zetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwa kusema, bali al-insan ala nafsihi basira. Siku zote mwanadamu anajifahamu, ala nafsihi, tunazungumzia nafsi, ala nafsihi basira, ana uoni mkubwa sana kuhusiana na nafsi yake, anajua yote aliyoyafanya. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa nyudhuru mbalimbali, ilikuwa hivi ikawa hivi, lakini akiwa peke yake anajua zile nyudhuru zote za uongo, mimi nilichokifanya sio sawa sawa. Na hapa ndo msingi wa mabadiliko, kwamba nafsi yake bado inamwambia pamoja na nyudhuru ulizozitoa, lakini bado sijaridhika, nilichokifanya sio sawa sawa. Kwa ndugu zangu, nafsi yenye kuamrisha maovu mara nyingi sana hujitahidi kuiziba hii dhamiri, isikuamshe, isikushtue, roho yako isikuume, uone ni sawa sawa tu. Na ndio maana inakupa udhuru, nyudhuru mbalimbali za kujihalalishia kile ambacho umekifanya cha makosa, inakupa udhuru ili uweze kuendelea na yale makosa. Hii Iblisi anatumia hivi, na nafsi yenye kuamrisha maovu inatumia mbinu hiyo. Ndugu zangu Waislamu, dhamiri ya mtu inapokuwa imekufa kwa sababu ya kuisahau na kuikandamiza kwa muda mrefu, mtu huyu anageuka anakuwa ni sawasawa na mnyama, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamzuia. Na kibaya zaidi, inampelekea mpaka mtu inamuondoshea sifa ya haya. Tunaelewa si Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alhayau min aliman, haya ni dalili ya mtu kuwa na imani. Wal imanu fil janna, na mtu kuwa imani masiri yake ni peponi. Wa albadhau, na mtu kuwa muovu na mwenye mdomo mchafu, min aljafai, ni katika kukauka kwa moyo wa mtu. Waljafau fi nar, na mtu moyo wake ukikauka ukawa umesusua mgumu, mwisho wake ni kuingia katika moto wa jahannam. Kwa hiyo dhamiri unapoizuia ukawa huisikilizi, mwisho wa siku dhamiri ile inakufa, haifanyi kazi tena. Wewe sasa unaona makosa unayoyafanya huyaonei haya, unafanya mbele za watu, wala nafsi haikusuti, kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinakusuta kimekufa, umekiua. Mwisho wa siku unakuwa huna haya, unafanya lolote ambalo unaweza kulifanya bila kujali kitu chochote. Wewe mtazamo ya watu, fikra za watu, kauli za watu, wanakuangalia vipi, wanaangalia jambo ambalo unalifanya wewe haikuhusu. Kwa sababu gani? Alhaya imekufa.
Na hii inatokana na nini? Na kuikandamiza dhamiri na kutoisikiliza dhamiri. Ndugu zangu Waislamu, mabadiliko yanaanzia kwa kila mmoja wetu aliyomo humu ndani, kujitambua yeye kwamba Muislamu na kuamua kubadilika, na kuiulize nafsi yako, uisikilize nafsi yako, sikilize dhamira yako, usighururike na watu wanakusemaje, wanakutajaje. Wewe mwenyewe binafsi jiscan, jifanyie scanning, jipime ndani ya nafsi yako, jione ukoje mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhamiri yako inakuambia kitu gani? Ndugu zangu, mabadiliko yanaanzia kwako. Siku zote weka misingi hii miwili mbele ya macho yako, iwe ndio ambayo inakuongoza. Msingi wa kwanza, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyomo kwa watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka kwanza wao hawa watu waamue kubadilisha yaliyomo katika nafsi zao, kwa kusikiliza dhamiri zao, kwa kuangalia yale mabaya wanayoyafanya na kuamua kuyaacha. Hapo mabadiliko yatajitokeza. Sio umnyoshee kidole mwenzako, anza wewe na nafsi yako. Kila mmoja aanze na nafsi yake. Haya tunayaona katika jamii yameenea leo, kuporomoka kwa maadili, uchafu, dhulma, chuki, husda zinatoka kwetu. Wewe ukiwa unajisahau kwamba wewe ni sehemu ya matatizo yale, ukamnyoshea kidole mwingine, hutibu matatizo hayo. Haya yanatoka kwetu, kwa kila mmoja miongoni mwetu. Kabla hujamtuhumu mwingine, kabla hujamnyoshea kidole mtu mwingine, jiangalie wewe mwenyewe katika nafsi yako, katika yale ambayo unayafanya. Kwa hiyo ilikuwa ni aya ya kwanza ambayo itakutuongoza. Aya ya pili, balil insana ala nafsihi basira. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anajitambua yeye mwenyewe, na kweli kabisa kila mmoja hapa anajitambua. Kila mmoja anajua kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi salati aljumaa amekosea makosa mangapi, amefanya madhambi mangapi. Anajua kwenye simu yake, kwenye biashara yake, yeye na familia yake, anafahamu. Kila mmoja anafahamu. Hata ukitoa udhuru, lakini unajua umefanya hayo makosa. Icheki nafsi yako vizuri, uisahishe katika yale makosa ambayo umeyafanya. Kama tutaziweka hizi aya mbili, basi mabadiliko haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akayazungumzia kama Waislamu yatakuwepo. Lakini kama utajisahau katika nafsi yako, ukawa wewe ni mwenye kuangalia nafsi za watu wengine, mwenye kuwahukumu watu wengine kwa makosa anayofanya, ukajisahau wewe mwenyewe, basi uelewe wewe ni sehemu ya tatizo na sio sehemu ya usuluhisho wa tatizo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
103.6 Radio Qiblatain FM.